Ndoto ya kuwa mhandisi wa mitambo katika migodi iliishia hapa.
Nilikuwa nimebezi kwenye upande wa kuendesha vifaa vya migodini.
Shughuli ya kuandaa miili ya wafu ni shughuli tegemewa kwa David Maligana maarufu kama Mgogo.
Nikiwa Dodoma nilikuwa nachimba makaburi na kuzika pale manispaa. Ndio nimeanza kujifunza hii kazi. Sikupenda kuishia kwenye kuzika. Nitaka niende hasa kwenye kitengo cha mochwari, nifanye kazi mochwari.
Safari ya kuwa kinara haikuwa rahisi.
2008 nimeanza hiyo kazi Ukerewe. Nilipewa tenda nikatengeneze mwili na nimepewa fedha nikauandae mwili mmoja. Kufika pale ule mwili si nimepata tu maelekezo kwenye ile ofisi kwamba unamchoma mtu sindano tu. Unaenda na syringe, unachukua dawa, unachoma, unachoma, unachoma. Baada ya kuchoma kufanya tukio hilo, ule mwili ulivimba na kuharibika vibaya. Nikaenda kujaribu nifanye nini, labda niondoe zile damu au nini, ikashindikana kwa sababu sina ujuzi.
Uzoefu wa miaka 16 katika shughuli hii unamfanya Mgogo kuimudu vema kazi yake.
Ilipaswa nijitegemee kwenda kusoma baada ya kuwa kozi imepatikana Muhimbili. Naifurahia kwamba ni kazi nzuri ambayo mtu anaweza kuifanya.
Lakini uvumi wa kuogofya kuhusu wafu haujawahi kusikika masikioni mwake.
Ilifikia hatua ambapo nilikuwa naweza kumvua mtu nguo kama yuko mocho hana ndugu na nguo nzuri, naichukua kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe binafsi. Nyingine nachukua na kuvaa muda huo huo. Wamasai wengi waga wanatelekeza miili yao mochwari, wanaikimbia. Unachukua mashuka yake yale yanakuwa ni manufaa kwa ajili ya maeneo yangu nayoishi, kwa ajili ya kuyatumia hata kujifunika.
Imani iliyojengeka kwa baadhi ya watu kuwa wengi wanaohudumu katika nafasi hii ni walevi na washirikina ambao hudiriki hata kufanya mapenzi na miili ya wafu.
Siwezi kuyakanusha au siwezi kuyapitisha kwa sababu mimi binafsi sijashughulika na mambo haya. Lakini kulingana na taaluma yetu ilivyokuwa miaka ya nyuma, watu wengi hawakuwa na utaalamu wa kazi hii. Ilikuwa ni kuchukua labda mtu jasiri tu, walevi, wavutaji, ni watu waliokuwa vyovyote vile. Kwa hiyo hata wangepewa tukio lolote lile kwamba wanasadikika kulifanya, watu hata jamii ingesema ni kweli wanafanya.
Sasa anahudumu kama kibarua katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekoture.
Si waajiriwa, ombi langu wao kupata ajira.
Ndoto ya Mgogo ni kuanzisha mradi wa chumba cha kuhifadhia maiti. Ni ndoto ya kushtusha, lakini kwake ndiyo fursa. Dhamira ikiwa ni kubadili mtazamo hasi wa jamii kuhusiana na kazi hiyo. Mgaga na upwa huwa hali wali mkavu. Je, atafanikiwa? Innocent Aloyce, AzamNews Mwanza.